Na ninaamini kwamba Yerusalemu litakaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu. Yehova, Leza wa lusa, Leza wa kanye, Leza wa bukulu bonso, abe windobo yetu, bumi bwetu, kinyemelo kyetu, wetulaile mulalo, amba yulwa ibuya ujila, mwanda abwe bukonga, kyaba kino abe Leza twasabila kuji, mwanda unene na michima yetu, mu dijina dya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Kiongozi tayari ameishafanya synthèse ambao siwezi kufanya tena synthèse, sababu kiongozi ameishafanya synthèse ya wiki mzima. Nataka tuendelee na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mara moja kitabu cha Yohano, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wa 14. Actes des Apôtres chapitre 1 verset 14. Yule msomaji wangu yuko wapi? Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wa 14.
Matendo ya Mitume chapitre 1 verset 14, Biblia inasema hivi: moyo mmoja pamoja na wanawake na Maria mama ya Yesu na ndugu zake. Hii ni neno la Mungu.
Louis Second.
Inasema hivi, Actes chapitre 1 verset 14. Tous d'un commun accord persévéraient dans la prière avec les femmes, avec Marie, mère de Jésus, et avec ses frères.
Amen. Ah, tu es caché devant ma face. Tu es là. D'accord. Mtu mmoja aliniambia jana, anasema mzee, juu ya nini haulete introduction ya vitabu vile uko navyo? Hauijui? Nikasema sio kawaida yangu kuwa très théologique. Najua nimesoma théologie, lakini sionaki mafaa sana ya kuwa vraiment scientifique. Selon homilétique vile nasema homilétique 2, sionake mafaa sana, lakini nitaleta introduction kidogo tu ya kitabu cha Matendo ya Mitume juu ya kusatisfaire ule moyo uliniuliza, si ndio? Huyu aliyekuwa Mgriki ama Grek, Dr. Luke, aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu ya vitu viwili. Alimwandikia Theophile. Theophile alikuwa honorable député. Mena wakati ule Warumi walikuwa na upinzani na Christianisme, kwa sababu Mrome mulikuwa magrupu tatu, mulikuwa ba judaïsants, ba moraliste na ba chrétien. Sasa, samahani nitaka kusema agora. Sasa sheria ama government ya Warumi ilifanya vita sana na Ukristo. Sasa Theophile ambaye alikuwa rafiki wa Dr. Luke alikuwa mmoja wa juu ambaye angaliweza kutetea Ukristo. Sasa huyu Luka hakukuwa wakati Yesu alikuwa anazungumza na mitume. Ndiyo maana ukiona anafanya reportage ya ushahidi, témoignage aliyoipata kwa Pierre. Ndio maana ukisikia na wakati na iko répété sana mkitabu ya Matendo ya Mitume, anafanya reportage, anamwandikia Theophile ili Amconvaincre Théophile, amuonyeshe kwamba Bukristo haina upinzani na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio but ya kuandika Matendo ya Mitume. Niseme tu ile moja, tunakuta kusema wote walikuwa pahali pamoja, ndio vile ulisoma sehemu moja, na wanaume na wanawake, wanamtaja na Maria mama wa Yesu. Labda usome tena pale ndugu.
Matendo ya Mitume chapitre 1 14. Hawa wote walishinda katika kuomba kwa moyo mmoja, pamoja na wanawake na Maria mama ya Yesu na ndugu zake.
Sema, walishinda katika kuomba. Pale tu, kama tuelewe, tunaweza kusema vitu viwili. Tunaweza kusema walipata victoire. Ah, Mkiswahili kama tunaomba pale, Mfrançais watasema bien. Eh? Walidumu, bali persévérer, baliendelea mkia kwenu huku twalilila. Walidumu katika kuomba, jambo la kwanza. Na katika kuomba waliomba pamoja. Si Biblia inasema? Sio mimi. Heureusement Katuba premier munaombaka pamoja. Bangarenganza bapendi kuomba pamoja. Hamuoni pale ni kinyume na neno ya Mungu? Tunainterprete kitu kingine ambacho hatuelewi. Tunakataa neno ya Mungu vile inasema. Balidumu, bali persévérer, abakuomba siku moja, baliendelea kuomba kwa pamoja. Sababu gani baliendelea kuomba pamoja? Ni nini ilifanya bapersevere katika hii maombi kwa pamoja? Kwa sababu walikuwa na promesse, walikuwa na ahadi. Wakati Yesu anafufuka, anawaambia mitume, msitoke Yerusalema, mungoje ahadi ya Roho Mtakatifu mpaka atakapokuja. Msitoke Yerusalema. Maadui waliwazunguruka. Même si tu es combattu, ne quittez pas la foi. Même si tu es dans les combats, ne quitte jamais la foi. Parce que dans la persévérance, il y a une promesse. Bamingi balishindwa kwa sababu ya kukosa perseverance, bakashindwa. Anawapatia neno moja, musitoke Yerusalema. Mungoje ahadi. Abakuingoja ahadi bure. Najua manabii bamingi baisha kutabiri watu bamingi hapa, haifiki kwa sababu ya maneno haya. Peut-être ule alitabiri bafikara yake, au weye haudumu katika maombi. Tudumu pasipo kuacha, prier sans cesse, ndio vile balikuwa na ngoja ahadi, bakaendelea kuomba kwa pamoja, bakadumu, bakapersevere. Angalia kama tuna comprendre hii neno kudumu, Perseverance haina facile, haina teketeke. Peko bizuizo vinakuyaka pale, vinaomba wewe upersevere. Panaweza kuwa magonjwa, panaweza kuwa njala, panaweza kuwa mateso, panaweza kuwa vita, panaweza kuwa dharau, humiliation, nini. Hivi ndio vitaonesha wewe ke una persevere, ahadi haiyafika, bien que kuko maneno mbalimbali, wewe unadumu katika kuomba. Sio wewe ukiacha, ukiendelea hata kama magumu iko, hata kama vita vya kiroho viko, wewe endelea. Naona leo nisikawie sana. Unakubali? Naona leo nisikawie sana. Namshukuru Mungu sana. Tusome sura 2 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume chapitre 2 verset 1. Hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja.
Basi hata ilipotimia. Kwa nini naanza hata? Kwa nini nasema hata ilipotimia? Kwanza balidumu katika nini? Katika kuomba. Chapitre 1 tunasikia vile. Bote amkutoka hata huyu na hawakuacha kuomba hata siku hii. Hata ilipotimia. Ema soma pile kwa français kale ka phrase.
Lorsque le jour de la Pentecôte arriva,
Ah, sawa. Sawa. Français inakuwa mwepesi pale. Lorsque na wakati, eh? Kama ningeuza kwa français ile Kiswahili na wakati, lakini Kiswahili kinasema mzuri. Hata wakati balikuwa wote hapa. Sasa ngoja niseme kitu. Kanisa inabaki na promesi hii. Mapromesi yote inatimia. Promesi ya nguvu ya kwanza ya kanisa ni hii: nitajenga hekalu langu juu ya huu mwamba, milango ya Hadesi haitaitikisa. Nitajenga hekalu langu juu ya huu mwamba, milango ya Hadesi haitaitikisa. Kanisa ina uwezo, l'église a le pouvoir que milango ya Hadesi haiwezi kuitikisa. Bulozi hauwezi kutikisa kanisa, maji haiwezi kutikisa kanisa, kwa sababu kanajengwa juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Mwamba ulio ndani yako nijifiche, damu iliyomwagika toka mbavu zako Bwana iwe dawa kuokesha roho yako Yesu nificha, niko chini ya. Oh, haleluya. Niko chini ya mwamba. Oh, haleluya. Yesu mwamba imara. Sasa paniki ni ya nini? Adui yangu akiinuka, mimi niko chini ya mwamba. Yesu amenificha ndani yake. Hakuna atakayenipokonya. Haiwezekani, kwa sababu niko ndani ya mwamba. Unajua cha kukusimamisha mwile mwamba, unakijua? Haki. Kitu kimoja tu cha kukusimamisha mule mwamba ni haki. Batu wanashindwa kusimama imara ndani ya Yesu paske banamanke haki. Maneno yote unasemaka haina ya haki. Jugement que vous portez sur les autres haina ya haki. Ndio maana viongozi watasamba kumbele ya Mungu. Les jugements que vous portez sur les autres, est-ce que iko juste? Oh, njoo pale tuchunguze kwanza. Tuchunguze kwanza nini? Umuone mtu atubu zambi. Unajua mkanisa mliingia kitu kile Waluya wanasema ulutambi. Ulutambi. Sheria, culture, tradition inaingia mkanisa. Biblia inakataza, asema muliaboli neno ya Mungu juu ya matradition yenu. Tusimame ndani ya mwamba, tuwe imara, kwa sababu wewe wenyewe ni mwamba imara. Ile ni promesse ya kwanza. Si tulikuwa promesse? Ile ni promesse ya kwanza. Promesse ya pili, nanyi mtapokea nguvu. Si promesse ya kanisa hii. Nanyi mtapokea nguvu wakati Roho atakapokuja juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalema, Yudea yote na Samaria. Hii promesse ilijiaccomplir siku ya Pentecote. Ndio hii walikuwa wanachunga. Kuna bakia promesse hii. Yesu alitulaka asema, sitakunywa nanyi matunda ya mizabibu, bali nitakapokunywa nanyi mapya katika ufalme wa Baba yangu. Asema hivyo ninavyokwenda ndio nitakavyorudi kuchukua kanisa, twende kukaramu ya mwana kondoo. Ndio hii promesse inatufanya sie tuikale pamoja kwa umoja, tupersevere ndani ya maombi. Hii promesse ijiaccomplir, sie wote tukende wapi? Mbinguni. Juu nikisema mambo ya kupokea Roho Mtakatifu hapo tutabishana. Wewe utaniambia ulipokea Roho Mtakatifu siku uliamini, na mimi nitakupa maandiko na wewe utanipa ya kwako, tutabishana. Niliuliza, je, ule Roho Mtakatifu ulipokeaka wewe siku uliamini, eko nafanya nini? Waba Petero ule walipokea siku ya Pentecost, alizala kanisa, aliwapa nguvu, walihubiri habari njema. Lakini wa kwako ule ulipokea unamona yako msijui. Aba batu wenzetu, kwa sababu walikuwa na objective bampokee Roho. Sasa angalia, Balikuwa bantu wa makabila ya kuachana, bantu wa matabia mbalimbali, ba matai ya kuachana, maumbo yenye kuachana, banene, baloko na barefu na bafupi sake. Bote walikuwa wapi? Batimide, banotimide, banani na bamakali kupita, bote walikuwa wapi? Pierre alikuwa mtu mkali sana. Mwenye alifanya vengeance sur Pierre, anabeba na yeye upanga na katana shikio. Alikuwa mtu wa teketeke. Na matabia yao yote mbalimbali, bote walikuwa fashi na objectif bapokee Roho Mtakatifu. Najua humu tuko watu wa matabia mbalimbali na makabila mbalimbali, kwa sababu tunaignore objectif yetu ya kuia mkanisa, ndio maana tunaanza kugongana kwa sababu ya ignorance. Pourquoi nous sommes appelés? Pourquoi nous sommes ici? Objectif yetu ya kuikala humu ni nini? Ni mbili. Ya kwanza, nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kumtangaza Yesu. Ya pili, Yesu etukute katika kifungo cha salama, tukende mbinguni. Objectif yetu ni kwenda mbinguni, sisi wote tukakuwe wapi? Voilà pourquoi nilipenda hivi. Yerusalemu ni makao yetu, sio makao yangu, makao yetu. Objectif yetu sisi ni kwenda mbinguni. Na kama safari ya kwenda mbinguni ndio tunaikalia hapa ni yetu, sasa tuangalie ile hali tunaikala amo iko ya je. Unafikiri kama umpende mtu mwenzako uko nafasi mu Yerusalemu? Oh. Au mfanani Yesu? Ni kwa upendo Yesu alishuka, ni kwa mapendo Yesu alikufa kwa sababu yetu. Sasa wewe umpende mtu mwenzako, uko nafasi Mungu hauna. Sifa kwake Mungu. Tuko pamoja na objectif hii, lakini mioyo yetu yenye kuachana. Njoo mpaka pale peko mambo. Hapa niko nasema moyo wako uko nasema nini juu yangu na juu ya mtu mwingine? Hapa tuliongea juma mzima. Est-ce que tu as eu le temps ya kwenda kuomba pardon ule mtu mwenyewe unamchukia? Est-ce que tu as eu le temps ya kumuita ndugu yako, sema ndugu yangu unisamehe, kile kitendo ulifanyaka kilinikwaza, nilikuwa na huzuni siku yote kwako. Batoto ya Mungu hawafanyaki vile. Batoto ya Mungu ni watakatifu mafasi kumeza ya Bwana beko na unyenyekevu sana. Na mukanisa, ukiingia mukanisa bote ni watakatifu. Ba mama banavala vitambala sana sawa vile sheria yetu ya pas de problème, lakini kabwa bwanako sana. Batoto yetu wanaimba mzuri sana, Yerusalema ni makao yetu, lakini mu matelefoni nabo wa rendez-vous sana. Monde inabeba sana. Mu objectif yetu shetani anaingia hapo, analeta mu vitu vya mingi mingi juu ya kututosha mu objectif yetu ya kumchunga Yesu aye tubebe tuende. Anaingiza mu vitu vya mingi sana. Mulifanya bien kuba makoristi wanaanza kuvala ma uniforme. Niko na furaha sana. Waanze kuvala bote ma uniforme moja. Unajua kwa juu ya nini? Shetani alileta kitu hiki.
Kwa jeune fille anabaharibu, anabapa sexy. Eh? Banapakala mafuta mzuri hapa, ndio ile pacha wazi pour attirer. Mais ça, c'est satanique. Mnaona comment nos jeunes sont emportés par le monde? Ile kumibeba mudunia ni juu ya mutoke emitoshe mu objectif yetu ya kuchunga nani? Bwana. Anami expose. Siku représentant Samson alikufa, siku ya kwenda kumzika, nilifanya remarque ya wazee wa kanisa pamoja. Banasimamisha chorale isiimbe, beko na majipe bafi mapati nafika hapa. Mimi naangalia pasteur wao na wazee wanasema, mnaona hii, nasema vous tolérez ça dans votre église. Ça c'est l'impudicité que vous encouragez dans votre église. Pasteur, vous trouvez ça normal? Une jeune fille anasimama huko katikati kuna jipe ni kupasura inafika hapa. Et vous, vous tolérez ça. Vous serez jugés. Katika objectif yetu ya kwenda mbinguni, tunaishereje ile temps tuko pamoja? Tunakaa kila mtu kwake hapa. Mais ile 3 heures, 4 heures tuko pamoja, tunashereje ile temps yetu? Abo bantu waligereje? Bali persévérer katika kuomba. Tuone vingine abo waligere na ile temps yao. Sasa tucompare na sie hii temps tuko pamoja tunaigéraka je? Verset 44.
Matendo ya Mitume chapitre 2.
Ndio, verset 44.
Verset 44. Na wote walioamini walikuwa pahali pamoja, wakakuwa na vitu vyote ushirika, waki mpaka pale.
Mpaka pale.
Nitarudia hapo. Na wote walioamini walikuwa pahali pamoja, wakakuwa na vitu vyote ushirika.
46.
46. Na siku kwa siku kwa nia moja waliingia hekaluni, wakivunja mkate nyumba kwa nyumba na kupokea chakula chao kwa furaha na kwa moyo mmoja.
Haleluya. Wote waliomwamini Bwana walikuwa katika ushirika. Niulize, Katuba, Chapelle Katuba Premier, muko katika ushirika? Mimi sihubiri kwa communauté hapa, niko nahubiri kwa Katuba. Ese kama ilikuwa mu conférence biblique ningaliuliza communauté, mais hapa tuko mkatuba Premier, nauliza ese mu gestion yetu ya hii temps tuko pamoja, ili tuko na chunga objectif yetu ya kwenda mbinguni, tuko katika ushirika? Sasa kama hatuna na ushirika, hatutaenda mbinguni. Kama hatuna na ushirika, Roho Mtakatifu hayupo. Tutafute sasa ni nini kinafanya tusikuwe na ushirika. Tutafute kile kinafanya tusiwe na ushirika. Kama ushirika haupo, kuna kitu kinasababisha tusiwe na ushirika. Tukikute mu verset 46 kile kinafanya tusiwe na ushirika. Soma verset 46.
Verset 46. Na siku kwa siku kwa nia moja waliingia hekaluni.
Ah, simama pale. Siku kwa siku kwa nia moja waliingia hekaluni. Nia yetu ndio inaharibu ushirika wetu hekaluni. Neno la Mungu linasema iweni na nia hii. Kwa kutafuta tuwe na nia moja, Nilifundisha Philippiens 4:8. Nia yako wewe iko mbaya. Na huyu wewe ushakuolewa bado? Omba sana usio ukaingie kupikwa makofi kila siku. Unanisikia? Naisha sema samahani, mimi sina nabii. Niko mwalimu wa neno la Mungu, eh? Haleluya. Kutokuwa na nia moja. Napenda mie niwe pale, huyu aende pale. Unajua watu wenye kuwa na nia mbaya, wakati katika majifunzo yetu mu gestion de conflit nilionyesha nia ilikuwa ndani ya Ruben. Mkumsikia Roho Mtakatifu. Nilionyesha nia ilikuwa na Ruben. Ruben alimwambia tusimuweke mshimu, tusimuue, tumuweke ndani ya shimo. Nia yake ilikuwa ni akuye amutoshe mule. Leo shetani anapatia bantu ila. Unajua ila riz. Bujanja ni kitu kizuri. Ukisema Tanzania ujanja ni mtu mwerevu, mkalamushi. Mkulukulu, mzalimu. Garçon moya ku Mozambique anadanganya mama yake ya fiancé, anamwambia hivi: mama, leo siku ya kanisa, chunga kule kunyumba, ba bienfaiteur batakuwa kupatia chakula. Shule mama anaitika, anabakia kunyumba, yeye anakuya na presenter fiancé mwingine kwa kanisa. Meshauri alimpa mzuri, eh? Mama usikose chakula. Kumbe nia yake ni nyingine. Ndio vile mko nafanyana huko Katuna. Nia yako wewe ni nyingine, me unaikashia mshauri ya mzuri. Bo unaona hapa ndio unaona makazi iko mingi, huyu ndo tumweke tu yeye akuwe kama ni charge wa majengo, ajioccupe na vile vitu vyote, juste pour kumwécarter asikuwe karibu na wewe. Nia mbaya inaharibu ushirika wetu. Walikwenda hekaluni kwa nia hii. Sasa she tuko nakuya kwa nia moja, tunaitwa kwa imani, wito, tumaini, tuwe na nia njema ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Naona hapa kanisa inachoka. Kanisa haipendi kuambiwa ukweli. Kanisa inapenda niseme wewe utaenda Amerika, wewe utaenda sijui wapi, wewe utabarikiwa hivi. Wewe mwenyewe kubarikiwa tu paye. Una mabibi wengine mkololo, una mafiancé kama mitatu. Eh? Wewe mwenyewe wakubarikiwa uko Mungu. Banatuimbia sema na kila kitu kichafu hakitaingia mule. Sasa mimi nikutabiri kusema utabarikiwa sana. Pendant que tu es menteur, ile baraka haitafika. Haitafika. Bantu wanapenda wabarikiwe, hawajui kutii sheria ya Mungu. Neno ya Mungu inatuambia Njoo penye mnateseka. Utasikia tu mlombi yako huko, mnaenda kule na yeye alienda kwa kama alibeba dawa yake ya kulakusha, unafika na kutandika hapo. Mateso yako ni mama yako, akomplisi na shangazi yako, si unakuondokelelea kabisa. Sasa utampenda tena mama yako leo, wewe unateseka na magonjwa, utampenda tena? Unakuwa na ene. Wakati unakuwa na ene, unaenda rencontre neno ya Mungu. Neno ya Mungu inasema honore ton père et ta mère, tupate vitu hivi, maisha mrefu kwa dunia na heri. Sasa wakati unamchukia ule Mungu wako, prophétie inakupeleka kubaya. Tu étais jeune fille, tu as couché avec plus de 5 hommes. Roho yako unaipasula, unaipatia huyu, unaipatia huyu, unaipatia huyu. Biblia inasema celui qui s'attache à la prostituée anakuya mwili moja. Unafanya mariage, unaenda mu mariage yako na babwana 5 pale ulikushaka nao, kufika ile maesprit inaanza kukombana, wewe na bwana yako hamna paix, asikupende tu. Mubatubishishe kwanza bale mko naombea ma mariage. Ayez le temps. Une année avant mariage, musumbulie bien ba fiancé, mwibafundishe. Beko naenda benye kuolewa zamani, benye kuoana zamani, banafika mule pote malheur. Teso mateso kwa mateso. Unaanza kushika barohi. We vibaya ulifanya kwenu. Mamimba ulitosha kwenu. Basi yako unajua kama ulitosha mimba kwenu, usiende kutubu kwa pastor kwanza, anzia kwa baba yako na mama yako. Papa, mama, petu nilitosha mamimba. Ibidi unasema niko na experience. Umu mwenu mkatuba. Hapana mkanisa yenu, kukanisa ingine. Niliombea une jeune fille qui a avorté 7 fois. Ma femme est témoin. Anatubu sincèrement devant sa maman. Parce qu'il est orpheline wa père. Mkumuombea Mungu ananiambia sema atazala watoto hapa. Na leo wewe mpaka wale wawili. No, pasteur, je dois avoir beaucoup d'enfants. Uliwatangulisha. Bale wawili walibakia kutumbo yako, njoo pale Mungu anasema utazala. Beko wamo pasteur Lubambula. Benye kutosha mwile wakati tuko nachunga objectif. Benye kutosha mamimba nabo tuko nabo. Benye nabo walipelekanaka kuma hospitali walitosha franga ya boka sema mwende ukapeleke kule, mwende kule kwa médecin. Na mwe bagaso muko amo. Hata mwe wale mshakuoaka zamani. Na mwe muko amo. Ile damu ile iko na réclamer, ça bloque vos vies. Baraka hakuna. Surtout les jeunes filles. Surtout les jeunes filles. Unaona franga mnaitafuta sana mamodeli yote, eh? Surtout les jeunes filles. Abomination sur abomination. Mumariage ya mtoto wa mwenzako, mama uko unapiga kigelegele, kumbe kia kibaya. Kumbe kibaya kia bunafiki. Ndani uko unatuma misimu. Hapo sasa mnaoneshana baba bebe benu kama mgeni anakuja. Ah? Mnaogopa nini? Atakuangalia haya. Kumbe watu kuna macho mbaya. Mkristo mwenzako unamfichika bebe atakuangalia haya. Oh, Mungu atusamehe. Mchunge niambie kitu. Mchunge niambie kitu shetani alileta. Bantu baliloka watoto yao tangu zamani bila kujua. Ma dada anakuwa terme, Mwiko apike nako bui ya kuli. Kale kamwiko kanatembea kama mafamii. Eske kale kamwiko keko na uwezo gani? Ni nani chongaka kale kamwiko? Keko nasema nini kale kamwiko? Ulutambi na wingila. Kaucha. Mule mwiko muko uwezo gani? Ni message gani? Pale kuzala apike bui abukule na kale kamwiko. Mwingine akipata mimba bamtumie. Ile mwiko iko na maana gani? Ah, mimi nasema mtu hapo. Ha. Beko ambole wanatumikishaka hii mambo. Iko na maana gani? Batu banaacha kumtumainia Mungu, banatumainia vitu vyenye kufua. Asema bali dumu katika ushirika. Nia mbaya inaharibu ushirika. Hata kama tuko naikala pamoja, tunakutana pamoja kwa umoja, lakini kama wewe uko na nia mbaya, umoja wetu mpaka pale unafanya nini? Unaharibika na Mungu hana hapo. Wewe mwenye kuwa na nia mbaya unatuharibishia umoja wetu. Kwetu kwabo nabii, kwabo nabii, kuko hadithi moya. Unaona bilulu eh? Hii mashini avant itoke inakalaka mkitu kimoya iko ambale. Kama kilulu kimoya kikifanya buchafu mule, banafungula kitoke. Hawapende buchafu mule. Angalieni kuchunga umoja wenu katika kifungo cha salama. Mfrançais wanasema vous efforçant, hein? Ephésiens 4:3. Soma mbele ile verset. Mfrançais nasema bien. Mkiswahili wanasema angalieni, veillez. Mais mfrançais wanasema mfanyeni nguvu.
Waefeso chapitre 4 verset 3.
Aha.
En vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix.
Ah. Donc kwa kutafuta kumaintenir l'unité de l'esprit, umoja wa kiroho, panalomba nguvu. Ni nguvu gani inalombwa pale? Ni box au kusema mingi au kujua sana? Hapana, kujua kujicontenir, kujizuiza. Kama haujui kujizuiza, utabomola umoja wetu, utasema vitu vitablesse wenzako. Bantu bote bale habajui kujizuiza ni baharibifu sana ba umoja wetu. Bantu bote bale habajui kujizuiza ni baharibifu sana. Atasema vya mingi, kuro yake anatengeneza, kumbe anaharibu. Ndio maana nguvu ile ni ya wewe kujizuiza. Nilimfundisha kusema mu gestion des conflits, Joseph alijizuiza, alijua kucontenir maémotion yake, hakutomboka. Pakulia anaenda kulilia kupembeni, ananawa na mai, anatoka. Réaction yake ilikuwa nini pale alirudia? Kutembelea katika matendo mema, awaweke wenzake wote dans l'unité, dans la paix. Kuibabe vya kule kule alilia abajui. Si c'était moi et toi. Oh. Unaona sasa we niliweka adage wa païen. Sasa kwetu wanasema kama mtu alikutendaka kibaya, mupikie bugari na mulenda kule, ile mulenda itamwangukia huku, jina yako itatangazwa. Sasa ni nini sasa nikula bugari kwa fulani na mulenda? Watu wanajua sasa yeye kumbe alikaribishwa kule. Lakini katika Kikristo sio vile.
Tujue kujizuiza. Kila mtu kisha kila mtu amuconsidère mwenzake kuwa wa juu yake kuliko yeye. Mais mukanisa ka Mungu hapana. Bantu wanataka niwe top niveau. Mi njo mie. We nani ulikufa kumsalaba weye? Weye ulitesekea kanisa weye? We njo Roho Mtakatifu ulizala kanisa. Oh, pale tulikuwa na baru. Ru ndio Roho Mtakatifu ulizala kanisa. Ha? Ru sio tu missionnaire Sami. Ni jumu ya mlipe franka, ru kwa walikuwa wanakupa franka. Kama Mungu alikuwa ananipa franka mingi. Si kama watu wote walikuwa wanakuja kwangu missionnaire vile naenda kwa Rachel. Sasa sema kanisa unampa franka. Kama na Mungu ananipa mimi franka ya mingi. Bantu na wote watakuja kwangu. Fu. Tunabeba tu ru tunaweka mtu wa wa Mungu. Ah, palikuwa baru. Tuseme palikuwa Roho Mtakatifu. Ilituambia nini? Tuseme vya Roho Mtakatifu. Tusome verset 47.
Matendo ya Mitume chapitre 2 verset 47. Verset 47 Biblia inasema hivi: wakisifu Mungu na kupendeza watu wote, naye Bwana aliongezea kanisa kila siku wale waliokuwa wakiokolewa.
Haleluya! Bwana anaketi katikati ya sifa. Eh? Bwana anaketi katikati ya sifa. Asema wakisifu Mungu, jambo la kwanza, na kupendeza watu wote, na Mungu aliongeza. Huyu baba alitufundisha kusema Daudi aliandaa vitu vya kujenga, Sulemani akajenga mtoto yake. Mnajua kitu kilipita ile siku? Bali sifu tu Mungu, bakuhani hawakufanya kazi, mapastori ile siku. Kusifu tu Mungu, utukufu ukajaza hekalu yote. Mungu akashuka tu juu ya sifa. Cameraman wangu, tumsifu Mungu. Mungu anaketi ndani ya sifa. Ndio msieji ya Mungu. Huyu bwana mchungaji wetu alituambia kitu. Akasema katika kuabudu, kutoa ni kuabudu. Si ndio tulisikia vile? Na iconfirme. Siku Yesu alizaliwa, wamajusi walipiga magoti, wakamwabudu, wakamtolea dhahabu, uvumba na manemane. Katika kutoa tunapokea pia msamaha wa dhambi. Ule binti alilia tu, akusema kitu, kulia tu. Ile parfum baba yake alimupa. Bajuifu walikuwa hivi. Kama fille anaenea wakati wa kuolewa, baba yake anamofrir parfum ya bei. Wakati fiancé atakuya kumuoa, anavunja ile chupa, anamwangia ule fiancé kusema naweka maisha yangu yote mwako. Yesu akusikia hii message, akamwambia Simon, niko mwako wa kulipa hata maji ya kunawa. Mais huyu aache kulia na kujinawisha kwa machozi yake, kwa sababu anapenda vya mingi na dhambi yake mingi inafanya inasamehewa. Asema balisifu Mungu na balipendeza bantu bote. Si ndio tulisoma?
Yesu anawaambia mitume, asema matendo yenu yaonekane, yapendeze, ili watu watukuze nani? Mimi nampendeza mpaka Mungu. Mimi mtu simshtuke. Mimi nampendeza mpaka Mungu. Bongo. Tuwapendeze na watu wengine. Tumsifu Mungu na tupendeze na watu wengine. Sasa matokeo, ule Mungu ataongeza bantu wapya wa kuamini kanisa katayala. Kama kanisa kenu wakayale, c'est parce que hamjafika mwato ya kusifu mzuri. C'est parce que mnashindwa kuwapendeza wengine. Batu weko naona vibaya mukanisa banakimbia. Batu weko naona vibaya mukanisa yenu hawataki kuya amo. Tu abapendezwe namo. Hapo watu walikuwa fashi, walikuwa naenda wapi? Kila siku beko naenda kutample. Kisha walifanya nini? Balisifu. Kisha walifanya nini? Balipendeza watu wengine. Mungu naye akafanya nini? Akarudia kwa ile verse 47.
47. Wakisifu Mungu na kupendeza watu wote. Naye Bwana aliongezea kanisa kila siku wale waliokuwa wakiokolewa.
Wakisifu Bwana. Katika kusifu Bwana walipendeza watu wote na sifa yao. Nini kilifanya wapendeze? Sifa yao ipendeze watu? Kwa sababu Bwana alikuwa ndani ya sifa yao. Na Bwana akaanza kuongeza. Problem haina yenu mweye. Problem ni kuwa tu mweye mumsifu Mungu, mumupendeze katika sifa yake, Mungu ataongeza watu. Kama watu hawaongezeke mkanisa ya Katuba, problem haina ya Mungu, problem ni mweye wenyewe wa kanisa. Position yenu na Mungu iko je? Mtaniambia tu mimi nalala. Sawa. Peut-être hii ndio ya mwisho mtanitaka tena. Haina problem, kizuri nimeambia vya kweli. Peut-être mtasema alikusema. Nishuke kuna pale. Nishuke kuna pale. Kwa sababu Mungu anakaa ndani ya sifa. Na ile sifa yenu ipendeze batu wote. Kisha Mungu afanye nini? Abatume batu wabalete baongezeke. Maintenant, tunajiconstate tu kanisa, une église qui n'avance pas. Pendant que vous avez tous les atouts. La garantie ya Yesu kuwa pamoja na wewe mko nayo. Materiel mko nayo ya kusifu nayo Mungu. Masauti mko nayo. Mko bloqué parce que umoja wenu haujakaa sawa. Mko unafiki katikati yenu. Umoja wenu haujakaa sawa. Mkiondoa unafiki, umoja wenu utakaa sawa. Sifa yenu itafika wapi? Mbele ya Bwana. Na Mungu atatuma watu watayala na miujiza itafanyika na watu watabarikiwa. Kama tukiondoa unafiki. Kama tukiondoa unafiki kati yetu. Objectif yetu ni hii. Asa problème inajipoze wapi? Munia. De quelle intention êtes-vous venu? Munia mule. Tuko na nia njema au tuko na nia mbaya? Recommandation ya Mungu kwetu asema iweni na nia njema. Mu mawazo yako munatembea nini? Philippiens 4:8 Tuambia maneno yote. Ema, soma mbele Philippiens 4:8.
Wafilipo chapitre 4 verset 8 inasema hivi: Au reste, frères, que tout ce qui est vrai,
Verset 8. Tout ce qui est vrai, hapana fausseté.
tout ce qui est honorable,
Tout ce qui est honorable,
tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable,
vyote vyenye kunyoroka, vyote vyenye kutakaswa, vyote vya kupendeza, vya kupendwa,
tout ce qui mérite l'approbation,
ile inastahili,
ce qui est vertueux et digne de louange,
ile ya kusifu Mungu,
soit l'objet de vos pensées.
Iwe chanzo cha mawazo yenu. Wewe unawaza vibaya, unafikiri umoja wenu utakuwa sawa? Haitawezekana. Wewe unawazia mwenzako vibaya, unaikuya kuikala naye mu groupe moya, unaharibu ile groupe. Wewe huyu si Mungu alileta rufu mu Israeli kwa sababu ya mtu mmoja. Aka la seule personne qui a volé, mais Mungu anateketeza Israeli. Donc kama wewe tu mtu mmoja uko na nia mbaya, unaenda mu groupe chorale, unaharibu ile groupe chorale yote kwa nia yako tu hii moya mbaya. Njoo matatizo ile tuko nayo katika kungoja ahadi yetu ya kwenda mbinguni. Tuondoe nia mbaya ili ushirika wetu ukamilike, uwe kamili, na Bwana wetu afanye nini? Atukuzwe. Unajua, wakati tuko tunaomba, neno ya Mungu inasema wakati unapiga magoti kuomba, Yesu anakuya anaangalia, Roho Mtakatifu anakuya anaingia kwa roho yako. Biblia inasema je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous portiez des fruits et que vos fruits demeurent. C'est alors que toute chose que vous demanderez à mon nom, mon Père vous l'accordera. Tuko naomba bila matunda kuroho, hatuzali matunda. Hata kama tunazala hayo, haitembee, ni yenye kukufua. Maombi yetu ya mingi haina ile perseverance. Bakristo ba mingi biko maombi tatu. Ya kwanza ya pakulala. Mungu Baba unichunge mapepo yote ya ulozi, sasa mimi nataka kulala kwa jina la Yesu. Amen. Na malala unaishi. Asubuhi kokoroke huo. Mungu nakushukuru kwa sababu ulinichunga, sasa unisaidie, unichunge journée mzima kote kule nitakuwa elephant na kuua antelope. Hata na malombi. Yesu naye anarekomanda sasa malombi ingine, mademona ingine mpaka kuomba na kufunga chakula ndio itoke. Asema kesheni na kuomba. Mais nous n'avons pas le temps à perdre, mon cher frère. Biblia iseme uende kwa pasteur akuombee ndio upate baraka. Biblia iseme vile. Biblia soma yote. Kama unapata ile verset uniite. Nos jeunes filles, vous perdez votre temps. Papa mtumishi, maisha yangu mishi juu ya iendeke, uniombee eko. Ah ah. Priez toi-même, weye omba. C'est ta foi ile itatenda vitu maisha yako. Ana mama yake ya Samueli akwenda kwa profeti Samueli amuombee Eli. Hapana, alikuwa mwekalu eko naomba na profeti anakuya kumweka kijaribu. Wewe mpaka sasa nitakuwa mwenye kulewa utukuu, ondosha mbele pombe yako, sababu Bwana sina mwenye kulewa. Mais vous perdez votre temps. Vous n'allez pas pour la prière, vous allez chercher la prophétie.
Asema aba bantu aba balikuwa bote katika malombi pahali hapa na nia hii juu ya nini? Objectif yao ilikuwa hii, bapokee Roho Mtakatifu. Na shei hapa objectif yetu ni hii, tuende mbinguni. Kama tunataka tuone neema ya Mungu, tumupendeze Mungu. Tulisikia sema honore l'Eternel, si ndio vile? Kama ningeiweka verse pale ningeiweka. Kama ningeweka verse pale ningeweka. Kama Paulo eko na louer kanisa la Watesalonika, kanisa la Macedoine, ni kwa sababu kanisa la Macedoine mu persécution, mu pauvreté yabo, balimuhonorer Mungu au-delà même de ce qu'ils ont pensé.
Chapitre 8.
1, 2, 3, 4.
Tunaanza 1. Nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de la Macédoine. Quoique très éprouvés, leur possibilité de leur plein gré. Ils nous ont demandé avec beaucoup d'insistance la faveur des saints.
Alléluia. Walikusudia. Kwa sababu tu ya kumuhonorer Mungu, bakasahau tribulation yote, bakasahau mateso, bakasahau kupigwa fimbo. Kama ni wewe, ile mateso niliteswa jana, natumika tangu asubuhi mpaka magharibi, napata $200, nitoshe $100? Hapana, siwezi. Hata Mungu mwenyewe. Me aba watu walikuwa wanateswa, lakini Paulo anawashuhudia. Mu chapitre 1, Paulo yuko nasema ke nous avons été consolés. Kanisa la Mungu, naomba nimalizie hapa. Tulijifunza tumupate wapi mtu aliye na roho ya Mungu ndani yake kama huyu? Njo mu mardi tukaweka hapo sous-thème celui que tu es, ule unachukia ni chemchemu ya baraka yako. Yosefu alijua siri ambayo Farao hakujua. Le secret de bonheur ya Egypte mwile temps ilikuwa na Joseph mkono. Goshen ya bonheur ya maenemi yake balimuujisha ilijua Joseph. Kisha kumupatia Farao secret yake ya bonheur, baenemi yake nabo aliwapatia secret ya bonheur. Akamwambia Farao akimuuliza, asema mumwambie tutaikala ku Goshen. Haleluya. Ndio pale nilikwambia sa pasteur, ne t'inquiète pas, il y a pour toi un Goshen. Usikasahau hii iko Goshen quelque part. Vivuko vitaongezeka, kuko maji matulivu. Na kisha nilimiambia kusema huyu bwana alijua kugérer ma émotion yake devant ses ennemis. Tusiwake wake tu, parce que tuko mkifungo cha salama, tuko na objectif hii. Pakempe pakempe, eh? Pakempe pakempe, panono panono, eh? Ukuteka bola panshi. Ce qui n'est pas sage, omba sagesse kumbingu. Jacques anatuambia vile. Kisha nilimiambia alifanya matendo mema. Ile matendo mema Mungu alitengeneza hayo avant que tuzalikwe, avant tuumbwe. Iko mu Ephésiens 2:10.
Mema mwashe kutembelea amo. Jana nilimiambia kusema aba Mungu ni roho kani ule mlipokea? Communauté mzima hatufiki 10,000 membres. Huyu roho tulipokea ni wa namna kani asiyefanya kazi? Ule wa Petro alipokea ile siku, alihubiri siku moja 3000 personnes. Sasa huyu tulipokea yuko je? Eske wote tulikuwa nabo walikuwa wanatoka kwa makazi? Mashoro wanatoka kwa makazi. Pastor, kama unaona Mkristo anakuwa na masababu yu asema mule Mkristo uko biaisé. Je donne priorité kwa mafaa yangu ya mwili. Mimi sipatie priorité Mungu. Quand tu me dis ça, mimi naikala kimya na kuchungia imani. Ba mama. Musoko munjanja mkulisha bitoki. Monore Mungu jua kia banakuya mingi 14h. 15h banaongezeka. Bakusema 16h banakatika. Unakuwa mretard. Eyo. Oh. Mama mbona sana mchoko tu papa. Unaweka mnaboa. Tumupe Mungu priorité mu maisha yetu, tumupe Mungu priorité. Naona nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusema neno lake kwenu. Mungu awabariki na Mungu atubariki sote. Napenda sote tuombe dakika chache tu. Kama tunaikala hapa mpaka 16h, hakuna mtu atakufa, si ndio? Sasa si makazi tunaikala kama hata 20h. Hein? Mais dans la présence de Dieu muko vitu vizuri. Napenda tuimbe chorus moja, tutaomba maetape tatu. Etape ya kwanza tutaomba ile tulifunga jana. Asema repentez-vous, vous serez baptisés et vous recevrez. Asema tubu en le don du Saint-Esprit. C'est pour vous. Aha. Asema mutubu mukabatizwe na mutapokea zawadi ya Roho, kwa sababu ni kwenu na kwa watoto yenu. Ile ni etape ya kwanza tutaomba. Etape ya pili tutaomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Na etape ya tatu tutaomba Mungu atubariki. Haleluya. Tuimbe chorus au tuimbe yetu ya kitabu? Ah? Ah? Numéro 13. Banasema numéro 13. Mtu.
Safi, safi kwe. Oh, haleluya. Mungu tuoshe katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Kabla tujaenda kipande cha pili. Hey! Haleluya! Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwetu na kwa watoto wetu. Sasa tunataka kuomba kitu kimoja, tuombee mahitaji yetu. Kama uko mgonjwa, omba Mungu akuponye. Kama unataka baraka, Mungu akubariki. Chochote unataka ukiombe kwa Mungu. Mungu anasema tuombe. Anasema kila neno mtakaloliomba kwa jina langu Baba atamipatia kusudi Mungu atukuzwe ndani ya mwana wake. Tuimbe wimbo la Yesu. Mungu bariki kanisa. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Rehema zako ni za milele. Katika jina la Yesu. Amen. Siku mtaorganize jeûne et prière, kama ningali hapa, mniite mie niongoze ile jeûne et prière. Tuombe du matin au soir. Parce que bali persévérer katika kuomba na Mungu alitenda. Siku tu mtakuwa na organisation ya maombi tu, kama ningali hapa, muniite mie ndiye niongoze ile maombi. Siseme ke mimi niko meilleur, ah ah. Tunategemea kila mtu na tuombe. Na hivi tunaomba, niko na imani kwamba Mungu atatutendea na Mungu atatujibu. Watu watashuhudia hapa kwa sababu Mungu anatujibu. Pia anasema kila chochote kile mtaomba kwa imani katika jina la Yesu, Mungu atakitenda. Mungu atubariki mjina la